Mkuu wa taifa la Haiti Garry Conille amesema operesheni ya kumaliza majangili katika taifa lake inalemazwa pakubwa na changamoto za fedha. Waziri huyo mkuu hii leo amezuru chuo cha mafunzo cha polisi wa utawala kama anavyotuarifu Paul Kirobi.
Baada ya kufanya misururu ya mikutano nchini Kenya, siku ya Jumamosi, waziri mkuu wa taifa la Haiti Garry Conille aliambatana na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja katika taasisi ya mafunzo ya maafisa wa usalama eneo la utawala. Lengo la ziara hii ikiwa ni ukaguzi na maandalizi ya maafisa wengine 600 wa polisi ambao wanatarajiwa kutumwa nchini Haiti mwezi ujao, pamoja na kujadili jinsi maafisa hao watakavyoendesha operesheni hiyo nchini humo. Kulingana na Garry Conille, licha ya maafisa wa polisi kutumwa nchini humo wiki chache zilizopita, changamoto za kifedha zinaendelea kushuhudiwa. Conille aidha ametoa thibitisho kwamba rasilimali zimecheleweshwa katika kufanikisha mpango huo. Mataifa mengine ambayo yanatarajiwa kutuma maafisa wao ni ikiwemo Bahamas, Antigua, Barbuda, Italia, Spain, Mongolia, Senegal, Belize, Guatemala na Peru. Aidha, waziri huyo amethibitisha
And we're out there right now talking to governments all over the world, explaining why this is important and why it's urgent. And we're quite confident that the level of resources required to actually ensure that we can support the Haitian people are really insignificant when you compare it to the other expenditures that are happening worldwide.
Mataifa mengine ambayo yanatarajiwa kutuma maafisa wao ni ikiwemo Bahamas, Antigua, Barbuda, Italia, Spain, Mongolia, Senegal, Belize, Guatemala na Peru. Aidha, waziri huyo amethibitisha kwamba angalau asilimia 80 ya magaidi wamevamia mji mkuu wa Port-au-Prince, swala ambalo limesababisha kudorora kwa usalama na kukosekana kwa huduma za kimsingi kama matibabu na vyakula.
Half the population is food insecure. 70% of our health infrastructure have collapsed. Women are being raped and abused in a violent manner. The situation poses both a humanitarian, a development, and a security threat.
The deployment of police, National Police Service. It's a requirement to ensure that we have peace and security in our country.
Ushirikiano baina ya Kenya na taifa la Haiti imesaidia taifa la Haiti kupambana na magaidi, lakini bado kuna kibarua kigumu ambacho kinaendelea. Ombi la waziri mkuu ni kuhakikisha kwamba maafisa wa polisi wa Kenya wanapoondoka katika taifa hilo, usalama unarejea jinsi ilivyokuwa. Waziri mkuu huyo wa Haiti alitua nchini Kenya siku ya Alhamisi na ambapo atakuwa humu kwa ziara ya siku 4, huku akihusishwa katika mikutano na hafla ambazo zitakuwa zinaendelea nchini. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Na